Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Leo ni siku nyingine tena, kama ninavyowaambiaga kila siku. Didas TV ni home of entertainment. Tunapiga mastori mbalimbali na baadhi ya vijana ambao wana talent kwenye jamii yetu na mambo ya kijamii. Usisahau tuna open mic, tuna mitikasi ya kijamii na tuna story mbalimbali za kijamii na mambo kama hayo. Endelea kusubscribe kwa update nyingi kibao, utakuwa umetisha sana. Na hapa nimekutana na my brother, ni msanii ambaye anakiwasha kweli kweli. Inakuaje bro?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Yeah.
Jitambulishe, labda kuna wale ndo first time kukuona na mambo kama.
Yeah, kwa majina naitwa JANYBOY. Unaweza ukanitafuta kwa YouTube, Instagram, kila fasi ni JANYBOY.
Yes, unaweza wakumbusha tena ni hitmaker ya ngoma gani ile ambayo sasa hivi na hit kila siku?
Ni hitmaker wa wimbo wa Promise ambao unafanya vizuri sasa hivi. Yeah.
Story kwa ufupi kwa sababu muda unatutupa na tumekutanana ndo hivyo, ningeomba usogee huko kidogo. Yeah, unafanya music na kama kijana unapambana na tunaona kazi zako. Kwanza umefikaje Buffalo? Kwa sababu hauishi Buffalo.
Yeah, hapa nimekuja, kuna meneja wangu, kuna issue yake ambayo alikuwa amekuja kufuatilia hapa, so nikaona sio mbaya kuja naye. Yeah.
Na wengine wangetamani kufahamu unatokea state gani?
Anatokea PA, Pennsylvania, Lancaster. Yeah.
Yes, mziki. Mtu akiongea mziki upande wako ni naongea kitu gani wewe kama wewe? Sitaki kurudisha nyuma, ulianza mziki lini na nini mambo kama hayo, kwa sababu ndio hivyo tumekutana kitaani na nini. Wewe mziki ukisikia kitu mziki naongea kitu gani upande wako?
Swali gumu hilo, lakini mziki, mimi naelewa mziki ni kitu ambacho like mtu anafanya akiwa na ana kipaji. Like ukiwa na kipaji utafanya kila ambacho unakiona, hiki ni kizuri kwangu. Ndio maana kuna vitu tofauti tofauti. Like kuna watu wanafanya like vitu like tuseme mfano mpira, kuna watu wanafanya hivi, kuna watu lakini sasa mimi niliamua nifanye mziki. Yeah, ndio iko hivyo.
Sema ndio kipaji chako.
Yeah, lakini pia niko vizuri sana kwenye mpira.
Oh, yani uko unapiga kote yani hauachi kitu.
Yeah.
Yes, wasanii wetu sometimes wana changamoto ya kuachia kazi mara kwa mara. Sometimes inakuwa wanachia kazi kwa uchache sana. Unadhani tatizo ni nini na hili likoje upande wako?
Mimi naweza nikasema kwa sababu yangu mimi, sitasema kwa sababu ya watu wengine, kwa sababu you know, yeah. Like naweza kusema like kutoa wimbo, like kukawiza kutoa wimbo, kuna changamoto nyingi zitakuwa zimo ndani. Either wimbo unaweza ukawa like bado like nyimbo zako na zimix, ama unaweza ukawa like you know budget bado ni ndogo, au unaweza ukawa like vitu ni vingi, lakini mimi navyojua ni hivi. Yeah.
Kwa hiyo wewe mfumo wako uko vipi? Kwa sababu nakuwa nakufuatilia sometimes na wewe ni kama mfumo ni ule ule. Tunatoa wimbo si sana kihivyo, na siku zote wanasema wasanii ili watu wakuzingatie zaidi natakiwa kuwa naachia mawe kila kukicha. Sasa hilo unafanya mziki ndo vile tu imradi kwa sababu una talent na unaenda kwenye mfumo ule ule, unashindwa kuwekeza, kuweka nguvu ili watu wakufahamu na uende kimataifa labda zaidi ya hapa.
Hapana, like kutoa wimbo da.
Inakuwa changamoto kubwa si.
Hapana.
Kusogea huko kwenye kamera.
Inakuwa ni vingi, so like yeah, mambo ni mengi sana, muda mchache, so ifo vitu vikuwe hivyo.
Mambo ni mengi.
Lakini pia kutoa wimbo, nyimbo ni nyingi sana. Yeah.
Unaonaje industry yetu? Vipi, tunasogea sogea au labda mambo hayaendi?
Ni kweli tunasogea. Yeah.
Au tutarajie baadaye hapo wasanii labda mtakuwa mnapata kile mnachokiwekeza labda siku moja moja.
Ndio. Yeah.
Vipi wewe upande wako kazi? JANYBOY ni mtu gani? Tutoe kwanza kazi. JANYBOY ni mtu gani maisha ya kawaida yani? Unapendelea nini? Au nini haupendi, mambo kama wale wasiokufahamu.
Mimi naweza kusema tu like Mimi ni mtu wa kawaida sana, like mtu cool sana, sio mtu like mtu wa serious sana. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi ni mtu ambaye mcheshi, yeah, kawaida kawaida hivi. Mimi si mtu wa serious sana ndio niseme hapana, sio.
Okay, yes, na vipi una neno gani kwa mashabiki? Yaani kwa che time hali ya hewa baridi ni nyingi, so una neno gani kwa upande wa mashabiki?
Kwa upande wa mashabiki naweza kusema tu like asante kwa yote ambayo wanazidi kufanya kwa like support nini, like asante sana, na pia wazidi kwa sababu mambo ni mengi yanayokuja, mawe ni mengi, like wakati tayari. Yes. Ndio.
Niseme thanks kwa muda wako, ndio hivyo tena, tuna muda mchache kutokana na hali ya hewa. So next time maybe tutazungumza mengi zaidi kwa niaba ya mashabiki na wafuatiliaji wako na wafuatiliaji wa Didas TV. Asante sana bro.